Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Monsuly, mshauri wenu wa mahusiano. Sasa hapa bwana, nimepokea simu. Kuna kijana mmoja ambaye anasumbuliwa sana na mahusiano, anasema mpenzi wake kamletea mambo ya ajabu. So niko hapa nataka nijaribu kuunganisha haya mahusiano hata kama mshikaji yuko mbali. Nione kama tunaweza tukalitatua hili tatizo au hatuliwezi. Sawa eh? Tusubiri tumsikilize.
Halo.
Oi, inakuwaje? Shwari.
Shwari.
Asa mimi hapa ngoja nijaribu kumpigia alafu nijaribu kuunganisha conference call hapa, sawa eh? Usiongee wewe, usiongee kitu chochote, sawa eh? Ngoja nijaribu kuunganisha hapa kama inawezekana.
Halo.
Hey, sister, mambo? Ndugu yangu usiongee kitu, sawa eh? Mpaka nitakapokupa ruhusa. Hello sister, mambo?
Poa.
Shwari.
Salama, sijui.
Salama tu za huko ulipo.
Salama.
Vipi mitikasi sister yangu?
Be?
Vipi mishe za hapa na pale?
Unasema?
Vipi mishe?
Safi tu.
Uko wapi sasa hivi mshikaji wangu? Kijana wako hapa Monsuly.
Mimi niko Mbeya.
Monsuly umeanza kumfuatilia muda gani?
Eh?
Monsuly
Eh.
umeanza kumfuatilia muda gani?
2021.
Okay, sawa. Sasa sister yangu, samahani sana kwa kupoteza muda wako, nimekupigia sasa hivi, lakini kuna kitu kidogo ambacho natamani nizungumze na wewe ili mradi tuweke sawa. Sisi ni vijana, tunapambana swala la maisha, mahusiano, si unajua eh? Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa natamani tukiweke sawa hapa kwa sababu kuna sehemu hapapo sawa kwenye swala la mahusiano. Sio, unaweza ukanipa muda wako kidogo niweze kukuelezea.
Ehe, nakusikia.
Kuna kijana mmoja hivi alinitafuta, ambaye wewe alikuwa ni mpenzi wako. Sasa hivi sidhani kama mpo kwenye mahusiano, ila yeye alikuwa kwenye mahusiano na wewe. Amenihadisia vitu vingi sana vizuri ambavyo mmeshavifanya wewe na yeye katika mahusiano yenu, na mlikuwa mmefikia stage nzuri sana katika mahusiano yenu kiasi cha kwamba alikuwa na mpango wa kukuoa hata kukutolea posa pia. Sasa kwa sasa hivi mawasiliano yenu hayapo sawa, na amejaribu kukupambania penzi ili mradi muwe sawa mpaka mida hii, lakini imekuwa ni changamoto. Nadhani pia ushamfahamu huyo kijana ni nani eh?
Ehe.
Ushamfahamu eh?
Eh.
Ehe. Sasa sister, hivi kwanza jina lako kamili ni nani?
Atakuwa ameshakwambia.
Si ndio? Mimi unajua amenitajia, sema sasa mimi issue ni kwamba jina kulikumbuka kwa haraka nimelisahau, samahani, lakini sio kwa ubaya.
Sasa tunaniita sisi hivyo hivyo, sina shida.
Nikuite hivyo hivyo sister.
Eh.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano sister? Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Je, kijana ambaye umetoka kuachana naye hivi karibuni, au tamani tena arudi katika maisha yako?
Eh?
Kijana ambaye umetoka kuachana naye hivi karibuni, hautamani arudi tena katika maisha yako?
Sijajua, ila kwa sasa natamani nibaki hivi hivi kama nilivyo na maisha yangu.
Je, una mpenzi mwingine sistangu?
Sina.
Hauna? Okay, sawa. Sasa mshikaji mimi alinitafuta. Alinitafuta muda mrefu kama mwezi sasa inaelekea. Kanitafuta na akajaribu kunieleza changamoto ambayo imetokea hadi ugomvi wenu kwenye mahusiano. Na kitu pekee ambacho kinamuumiza sasa hivi ni kwamba hawezi tena kuishi bila wewe. Anatamani tena aendelee kuwepo katika mahusiano yako. Nakuomba sana, nakwambia hivi.
Eh?
Hello?
Nakusikia.
Nasema kuna kijana ambaye amenitafuta na kwa sasa hivi hawezi kuishi tena bila wewe. Anatamani sana ugomvi ambao upo au tofauti zenu ambazo zipo zimalizike. Anakupenda sana. Kanitafuta mimi mpaka nimeamua kukupigia simu. Mimi waga simpigii mtu simu. Mpaka nimeamua kukupigia simu ni kwamba mshikaji kweli anaumia. Samahani sana, nakuomba tuongee kidogo, usikate simu wala nini. Sawa sister?
Ehe.
Samahani lakini, samahani, sio kwa ubaya. Sitaki kuelezea historia nzima ugomvi wenu ambao ulitokea, lakini kwa sababu alioniambia siwezi kujua kama ni ya ukweli au ni ya uongo. Mimi naomba tu nipate swali, naomba tu nikuulize swali sister wangu. Je, ugomvi ambao umetokea katika mahusiano yenu wewe na yeye, je, mnadhani kuwa hamwezi kuumaliza nyie wawili?
Hmm?
Ugomvi ambao umetokea kati yenu wewe na yeye, je, mnadhani kuwa hamwezi kuumaliza ugomvi wenu?
Naweza.
Sasa kwa nini umemnyamazia mwenzako? Kwa nini?
Hamna. Hamna tu.
Mara mwisho kusikia sauti yake ni lini?
Eh?
Mara mwisho kusikia sauti yake.
Ni muda.
Je, kwa sasa hivi utamani tena kusikia sauti yake?
Nimechati naye jana.
Huyo kijana bado anakupenda sister yangu. Yaani huyo kijana bado anakupenda. Mimi ninavyokuambia jana akanisumbua sana wakati wa usiku. Mpaka nikamwambia anyway basi tutajitahidi kesho tuweze kuzungumza naye. Ilibidi simu nikupigie jana usiku lakini imekuwa ni changamoto. Please sister, kama hautojali, natamani sana huo ugomvi wenu muishe, uishe, muwe kama zamani.
Sawa. Sawa.
Ngoja nimuite hapa. Oya. Oya mwanangu sana.
Aha, niambie.
Inakuwaje bro? Kama kawa.
Mm.
Naweza nikakuuliza maswali kadhaa?
Ndio.
Unaweza kusema tu kidogo kidogo tu ugomvi ambao ulisababisha mpaka akawa mbali na wewe. Kidogo tu, usiniogope. Yaani tupo watatu mimi na wewe hapa na huyo binti tunazungumza.
Sababu kubwa ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Almost ilikuwa kama tarehe 7 mwezi wa 8 hivi.
Ndio.
Hiyo ndio siku pekee ambayo hivyo mama mimi naye kuongea friend, yaani na kuonana friend, hiyo ndio siku ya mwisho.
Tarehe 7 mwezi wa 8.
Hiyo tarehe 7 mwezi wa 8 ambayo tulikuwa tunaongea friend hivyo. Kufikia tarehe 8 mpaka mida saa 6 hivi mpaka saa 7 ilikuwa tunaongea friend, ila kufikia mida saa 8 ndio kupata mawasiliano naye, ni tuliweka kama kwa muda tu kama 3 hivi hatujawasiliana wala nini. Sasa then ikaenda ikaenda hivyo. Nilienda kumtafuta akawa ni mtu mmoja mwenye yupo hashi sana.
Yuko hai.
Yaani alikuwa hashi hashi yani. Alikuwa nikimwambia hivi yani anajibu yani anapotaka yeye. Ikaanza hivyo, yani from that day hivyo. Nikwambia kuwa alizinguliwa na wazee wake sijui. Sinaje ambayo mimi amenipa hiyo. Kwa chanzo cha ugomvi.
Okay. Je, wewe kama wewe unavyoamini kuwa labda binti aliamua kuondoka katika maisha yako kwa sababu alizinguliwa na ndugu zake?
Yaani maybe mimi naona kwa upande wangu ndio hivyo, yaani labda ndio baadhi ya kitu, yaani kwa namna nyingine sijajua nimekosa wapi au yaani kwa upande wangu ni
Ulishajaribu labda kumtafuta mwanamke mwingine ili mradi aweze kukuliwaza, labda uingie naye kwenye mahusiano ili mradi yeye umsahau?
kwa mtu yoyote. Yaani kwa upande wangu mimi nitakuwa sana. Bro, yaani hivi, yaani mimi kupenda mwanamke, yaani mwanamke pia mimi ndio kunidai ni yeye hivyo. Kwa upande wangu mimi ndio sana kwa kitu.
Aya, okay, sawa. Sister,
Nakusikia.
samahani lakini, samahani sana. Naomba kukuuliza na wewe, samahani lakini. Je, ugomvi ambao umetokea kati yenu nyie wawili, unaweza kutueleza labda hata kidogo tu, tuambie ukweli kitu ambacho kimetokea kwenu nyie?
Kama alivyoeleza mwenyewe.
Je, sasa wewe unataka uniambie kwani kwenye mapenzi yenu kati ya wewe na ndugu zako yupi ni chaguo sahihi wa mpenzi wako?
Je, unavyoona jamaa labda anakupenda au hakupendi?
Eh?
Unavyoona jamaa anakupenda au hakupendi?
Eh?
Unavyoona jamaa anakupenda au hakupendi?
Sijajua.
Mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Nimesahau.
Lakini ni muda mrefu.
Eh. Subiri kwanza, mama ananipigia.
Haya basi sawa.
Mpendwa mteja, simu yako imesubirishwa. Tafadhali endelea kusubiri. Dear customer, your call has been placed on hold. Please wait.
Oya jamaa wangu, huyu binti mwanangu bado anakupenda. Huo ndo ukweli. Yaani huyu binti anakupenda afu kwako afurukuti, kwako achomoi. Au unaonaje mpaka mida hii? Si umeona mwenyewe anakuambia kabisa, yani yeye yuko tayari, sema ndio hivyo, kuna kitu ambacho kinazuia. Ushaona? Ngoja malize kuongea na mama yake alafu tuone kama mambo yanaweza kuwa sawa au vipi? Lakini mwenyewe tunaona binti anakuelewa.
Yaani kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyomjua mimi mwenyewe kama bado sana. Kwa mimi ninavyomjua.
Anaonekana?
Yaani kwa mimi ninavyomjua, yaani si bado, yaani bado kakaza akili kwa mimi ninavyomjua.
Bado anakupenda.
Bado yaani bado.
Okay. Hey madam.
Eh.
Umeona kitu kimoja tu ambacho mimi nakuomba mshikaji wangu. Niomba tu niwape elimu kidogo sana kuhusu mahusiano wote wawili. Jamaa mimi alinitafuta, tena alinitafuta muda mrefu, ni kama mwezi umepita, waga ananitafuta tu. Na ugomvi wenu ni mkubwa kwake yeye katika moyo wake, kwa sababu amejaribu kunielezea hisia zake kama yani yeye ni mtoto wa kiume lakini kaniambia anavyojisikia kwako. Anashindwa kulala, ananitafuta hadi saa 7 za usiku, saa 8. Na ninavyokuambia hapa yenyewe katoa pesa ili mradi ili swala lifanyaje? Liende sawa. Mapenzi ni ya wawili. Mapenzi sio ya ndugu, mapenzi sio ya marafiki. Wewe ndo unajua udhaifu wa mpenzi wako. Wewe ndo unajua mpenzi wako anataka nini kwako. Wewe ndo unajua mlipoanzia siku ya kwanza, mlipotongozana, mlipokutana, mpaka mlipoanzisha mahusiano yenu. Hakuna mtu mwingine yeyote anayejua hisia za mapenzi zilizopo ndani yako. Unaweza kubadilisha mwanaume mwingine ili mradi ichukue mbadala wake, lakini ukweli peke yake ndo anaweza kuufurahisha moyo wako. Na wewe mwenyewe unalijua kabisa. Kama huyo unahisi kuwa ndo tabasamu lako, kiburi hakiwezi kutengeneza mahusiano mazuri strong katika maisha yenu. Mahusiano yanahitaji mtu ambaye anaweza kuwa mkweli na muwazi. Mahusiano yanahitaji mtu mwenye upendo wa kweli. Mahusiano yanahitaji vitu vingi sana, lakini ukweli ni kwamba moyo mwenzako ambaye amejaribu kukueleza hisia zake kila wakati, hata pale alipoondoka amekuwa mbali na wewe, lakini bado anakuonyesha kuwa bado anakuhitaji, hata kama wewe umekosea au yeye ndo kakosea. Inabidi mtu umpe nafasi. Ugomvi wenu katika mahusiano ni mdogo sana. Ugomvi wenu ni wa ndugu wameingilia mahusiano yenu. Lakini ndugu si kitu. Mnaweza kutengeneza mahusiano strong. Hebu kuweni mfano mzuri ambao kesho kuta mnaweza kuwasimulia watoto wenu. Mtoto wenu atasimuliwa na mama na baba kuwa mama yako alinisumbua au baba yako alinisumbua. Lakini end of day ni kwamba aliweza kutulia kwa uwezo wa Mungu. Unaweza wewe ukawa mwalimu mzuri sana wa mtoto wako endapo mkiwa mna uwezo wa kuyamaliza mahusiano yenu, tofauti zenu kwenye mahusiano yenu, kila kitu kinaweza kuwa sawa. Issue sio kumpata mtu mpya, issue ni kumpata mtu mpya alafu umzoee. Hebu fikiria mazoea ambayo mlianzisha wewe na yeye tangu kipindi cha nyuma. Kuna mambo mengi mmeyafanya. Yawezekana labda wakati mpo kwenye mahusiano mlikuwa mnaweza hata kutembea uchi, mnatembea uchi mbele yenu, wewe unatembea uchi mbele yake, yeye anatembea uchi mbele yake, mbele yako, mnashinda wote uchi. Yaani tayari mmezoeana. Just imagine sister yangu, leo hii kuna mwanaume mwingine ambaye unaweza kutembea uchi mbele yake, eh? Kuna mwanaume mwingine ambaye unaweza labda kuna uchafu mwingi mmeufanya kwenye mahusiano. Hebu just imagine, je, mko tayari huo hayo mambo mengine afanye mtu mwingine? Eh? Huo sio ugomvi mkubwa. Ingekuwa labda amechiti na ndugu yako na mtu fulani wa karibu kwako, hapo sawa. Ungesema mtu hawezi kujirekebisha.
Lakini kwa hilo lililotokea mnaweza kulimaliza kwa sababu nyie ndo mnajua hisia zenu zinahitaji nini. Si unanielewa? Unanielewa sister yangu? Mimi sikufokei mshikaji wangu, najaribu kuongea kwa sababu mimi natamani amani. Natamani watu wakae na amani katika mahusiano yao. Hilo tatizo ambalo limetokea ni dogo sana. Hilo ni tatizo dogo, alafu nyie bado ni wadogo, umri wenu bado. Just imagine, kuna matatizo bado yanatokea makubwa kama hili dogo mmeshindwa kulivumilia ambalo Mungu amelileta kwenu. Je, hayo makubwa ambayo yanakuja kutokea kwa sababu kugombana kwenye mahusiano ni kitu cha kawaida kama mnavyotengeneza furaha. Hakuna sehemu yoyote iliyokuwa na furaha alafu ikashindwa kupitia misukosuko. Misukosuko ndio inaweza kufanya mahusiano yakawa strong siku zote. Sijui unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Jaribu kumpa muda kijana mwenzako ambaye amejaribu kueleza hisia zake. Hata kama yuko mbali na wewe lakini bado anakupenda na wewe unajua. Usimuumize mwenzako, anajisikia vibaya, anashindwa kulala, anashindwa kula. Hawezi kuwa na mtu mwingine zaidi yako, hata akipata kureplace nafasi yako, hawezi kuwa bora kama wewe. Yawezekana hakuna kitu kikubwa ulichompa katika maisha yako, sio gari, sio pesa, lakini ule muda na upendo uliomuonesha mwenzako akafanya akuamini zaidi. Mimi mpaka midai nakwambia kanitumia zaidi ya 150,000 ili mradi hili swala likae sawa. Just imagine mtu anatumia 150,000 ili mradi mahusiano yawe sawa. Nakuomba sana sister yangu, nyinyi ndio mnaweza kuyamaliza matatizo yenu. Nyinyi ndio mnajua wapi mlipo. Hebu kumbuka siku ya kwanza wakati anafungua kinywa chake kukwambia kuwa anakupenda. Kumbuka siku ya kwanza wakati mnaanzisha mahusiano yenu. Kumbuka siku ya kwanza mlivyo sexy, mlivyofanya mapenzi siku ya kwanza wewe na yeye. Kumbuka vizuri. Kumbukeni kuna No, hapana, hajaniambia hivyo.
Kwani
Hayo mimi ndo nimeongea. Hajaniambia hivyo. Mimi ndo nimeongea. Mimi siwezi kujua kila kitu ambacho mmepitia, lakini kikubwa ambacho mimi natengeneza ni faraja yenu nyie. Jaribuni kukaa chini muyatengeneze mamaangu. Kaeni chini muyaongee. Yaani kama huyu unahisi kuwa, kama kwenye akili yako unahisi kuwa huyu ndo mwanaume bora kwako, mtengeneze mwanaume wako. Na wewe bro, mtengeneze mwanamke wako. Mwanamke hatakiwi kuelekezwa kwa kufokewa kwa sauti kubwa. Mwanamke akipanda, mwanaume shuka. Dada, ukiona mwanaume kapanda, mwanamke shuka. Sio wote mnapanda, mwezi kutengeneza suluhisho la mahusiano yenu. Sio, mnanielewa? Mimi nachoomba kitu kimoja, kama itawezekana, nipo chini ya miguu yenu. Mimi Monsuly, mimi ambaye mnanifahamu, mimi nipo chini ya miguu yenu. Kaeni chini mumalize tofauti zenu. Na mimi na imani tofauti zenyewe tunazimaliza hapa hapa tunapoongea live. Sasa hivi hapa mfano kila mtu akikata simu, muongee kama wapenzi ambao mmeendelea, msikumbushane makosa. Sijui ulinikosea kitu fulani, hata kama alikuchita, alikuta na message, sijui ndugu, hamtakiwi kukumbushia kitu chochote kile. Wewe unachotakiwa kukifanya sister yangu ni kukaa chini, kutengeneza mambo mengine. Mwambie baby, mimi natamani kufanya biashara fulani. Muumize akili mwanaume wako katika kutengeneza future, ili mradi iwe ni ngumu kutoka katika maisha yako. Pia bro, unaweza ukampa ushauri mwanamke wako, baby, natamani ufanye kitu fulani. Yaani jaribu kutoa ushauri mzuri wa maisha ambao kesho akienda kwa mwanaume mwingine hawezi kuukuta, akienda kwa mwanamke mwingine hawezi kuukuta. Hebu fikiria wazazi wetu kama wangeweza kuachana kwa ugomvi mdogo mdogo, sisi tungezaliwa kweli? Tusingekuwepo. Sawa dadangu?
ndio.
Sawa bro.
Yeah.
Jitahidini kukaa chini muyamalize wanangu. Mimi nimejisikia vibaya sana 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 sana. Kaeni chini muyamalize matatizo yenu. Hamtakiwi tena kukumbushia mambo yenu yaliyopita, mambo ya nyuma mabaya, makelo, manini. Hamtakiwi kukumbushia. Sasa hivi kitu kimoja tu ambacho natamani kukisikia kwenu nyie ni baby umemkaje, baby umeshindaje, baby umelalaje, baby umekula. Hayo ndo maneno mazuri ya kimapenzi. Na kitu kingine bro, naomba nikuelezee, nikuongezee hapa hapa kabla tujamaliza. Mwanamke mpe muda, usimfuatilie mwanamke. Usimfuatilie mwanamke as long as ni kwamba anakupa unachokitaka, anakupa muda. Ukitaka mapenzi anakupa. Vingine ambavyo vipo nje ya uwezo wake anakwambia siwezi kukifanya bro. Embu mpe nafasi mwanamke, usimfuatilie mwanamke wako. Mwanamke anakutana na wanaume wengi, anatongozwa na wanaume wengi. Ukitaka kujua kila mtu ambaye anamtongoza wewe mwanamke hujamuumba wewe.
Mpe nafasi. Unapokuwa unamfuatilia mwanamke wako, jua ndio unatengeneza visasi vingi katika moyo wako na kutamani kujua mambo mengi. Kama unampenda hutakiwi kumfuatilia. Sio, unanielewa? As long as ni kwamba anakupa unachokitaka, anakupa muda wake. Yaani mtu kukupa muda tu ni heshima kubwa sana katika maisha yako. Mpe, muoneshe kuwa wewe ni mwanamke wangu. Hata kama nikikaa masaa 8 bila kuongea na wewe, lakini nikikupigia nitakwambia sababu iliyosababisha nimekaa masaa 8 bila kuongea na wewe. Si unanielewa bro? Hata kama uko busy, najua uko busy. Hapa yenyewe najua umetoroka kazini mradi uweze kuongea na mimi. Lakini ukipata muda unamwambia bibi, nilikuwa busy kwa sababu fulani na fulani. Sawa? Binti mimi, yani kwa jinsi tu anavyoongea anakupenda. Yani hata kama kuna mwanaume mwingine, mwanamke sio rahisi kuvua nguo yake kama ana mwanaume anayempenda. Yaani mwanamke kama ana mwanaume anayempenda sio rahisi kuvua chupi yake kwa mwanaume mwingine. Dadangu uongo? Dadangu nakuuliza uongo?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Yaani huo ndio kweli. Kama mwanamke hakupendi ndo anaweza akafanya mwanaume tofauti. Brother, mahusiano mnayatengeneza nyie. Kuwa mwanaume bora, kuwa baba, badilika kuanzia leo, kuwa baba. Tofauti zenu zote mimi sitaki kuzisikia. Jana wakati umenipigia nilikuuliza swali moja, nilikuuliza je, unataka kurudiana naye au unahitaji ushauri ujue nini ufanye? Ukaniambia natamani kurudiana naye. Basi jitahidini kuanzia leo. Leo hii hapa tukikata simu. Yaani hivyo muoneshe heshima tu mwanaume wako. Kila kitu kinaenda kuwa sawa. Haya mahusiano mnaona sio ya Billnass na Nandy, sijui Zuchu na Diamond, wanagombana na wenyewe lakini wanayamaliza. Sasa ukiwa ni mtu ambaye mnagombana, mnaamua kukaa mbali, utatafuta wanawake wangapi? Utakuwa na wanaume wangapi? Utampata wapi mwanaume sahihi? Utampata wapi mwanamke sahihi? Mwanamke sahihi ni huyo uliokuwa naye, mtengeneze awe vile unavyomtaka. Mwanaume sahihi ni huyo uliokuwa naye, mtengeneze vile unavyomtaka. Mwambie baby, mimi sipendi unavyokunywa chai unafanya sipendi, najisikia kero. Hayo ndio mahusiano bora mamangu. Sawa mama?
Ndio, nimekuelewa.
Ya, asante sana. Kwa hiyo mnataka mniambie si yameisha eh?
Eh,
Yameisha. Wow. Oyo! Sasa nitakuandalia zawadi huko Mbeya, huko Mbeya. Basi kama upo Mbeya, si upo Mbeya mjini au Mbeya kijijini?
Eh?
Upo Mbeya mjini au Mbeya kijijini?
Mbeya kijijini.
Lakini mizigo sinafika zawadi. Mimi nataka nikutengenezee zawadi nikuwekee kwenye box alafu nikutumie kutoka huku Dar es Salaam ifike huko Mbeya. Uko tayari?
Eh, inafika hadi getini.
Wow. Ah! Shemeji we, shemeji yake piga kelele moja. Shemeji piga kelele, shemeji ili nijue imeisha. Piga kelele moja.
Sijui.
Ah, shemeji bwana unachingua. Okay, by the way mimi nimefurahi sana. Sana sana brother, jitahidini. Sasa hivi muendelee kuwasiliana vizuri na mkishaendelea msikumbushie yale mambo ya nyuma. Kumbushie, yani sasa hivi anzeni kutenga mambo mapya. Yani ndo kama leo mmekutana, mmeanza kutongozana, leo endelezeni maisha yenu kwa furaha. Sister anakuambia ukweli, bro anakupenda. Na bro mimi nakwambia ukweli, sister anakupenda. Mwanamke kama hakupendi hawezi kutupa muda wa kutusikiliza. Mwanaume kama hakupendi hawezi kukupa muda wa kukusikiliza, si ndio bro?
Ndio.
Nyie mnapendana, kwa hiyo jitahidini sasa hivi tukikata simu hapa, kila mtu anaongea mambo mazuri kuhusu mahusiano, si ndio eh?
Yeah.
Basi sawa bro, mimi nashukuru sana. Sister yangu, shemeji yangu, ngoja ni save namba yako bwana. Sawa eh? Aya, basi sawa, jioni njema. Aya, kata simu dada, niongee na bro kidogo. Bro,
Yeah, bro.
ndugu yangu narudia tena. Tushaongea sana, nishakupa sana ushauri. Jitahidi sasa hivi kutengeneza mahusiano. Huyo ni mtoto wa kike, huyo ni mwanamke kama mtoto. Akikosea mwadhibu kwa maneno mazuri sana. Muelimishe, mueleweshe hapo unakosea. Mwambie baby kuna magonjwa nje, jitahidi sana kuwa makini. Unajua, mpe nafasi, mpe muda. Usimbanebane mpenzi wako, sawa bro?
Ndio.
Basi sawa, umelizika au kuna kingine unatamani kuniambia?
Kama una kingine maybe naweza nikakuinform labda ipo hivi na hivi, afu tutajua tutafanya nini.
Ya, lakini chukua hii kuwa mwanamke usimfuatilie.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Basi naomba nikutakie jioni njema ndugu yangu. Lolote ambalo litatokea utanipigia.
Sawa. Ila kwa jinsi ninavyomjua akaniunblock hivyo.
Hawezi kukuunblock?
Ndio ipo hivyo.
Ah, usiwaze anakuunblock huyo.
Ah, poa kaka.
Ah, poa bro. Asipokuunblock niambie. Asipokuunblock niambie. Ah, poa. Mungu we. Jamani, kwenye mahusiano yenu huko kidogo jitahidini kuyaheshimu mahusiano yenu. Fundishaneni tabia njema. Mimi siwezi kuelezea sana, ushauri nimewapa hawa bwana wanapendana. Sema ndio hivyo, kila mtu ana kiburi, mwanamke ana kiburi, mwanaume ana kiburi, lakini wanapendana na nimefurahi sana. Najua hata wewe ambaye unatazama hapo umefurahi. Hebu smile smile. Uko single una chuki wewe. Wewe una chuki.